Akizungumza katika kongamano maalumu la watu wasioona kuelekea kilele cha siku ya fimbo nyeupe kitaifa itakayofanyika mkoani Manyara Oktoba 21 mwaka huu, mwenyekiti wa chama cha watu wasioona Tanzania Omar Sultani anaeleza.
Sisi ni raia kama raia wengine wa nchi hii. Tusitumie fursa ya ulemavu wetu kufanya mambo ambayo yapo nje ya taratibu za nchi. Lakini tutumie fursa hii ya jukwaa hili kujadili mambo ambayo tumeyaleta mbele yenu kwa ustawi wa watu wasioona wote nchini.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere pamoja na katibu tawala wa mkoa huo Carolina Mtapula wamesema serikali itaendelea kutoa fursa mbalimbali kwa makundi maalumu ikiwemo watu wenye ulemavu wasioona.
Nimetaarifiwa kuwa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya fimbo nyeupe ambayo mwaka huu yana kauli mbiu isemayo na nukuu, wasioona tujumuishwe katika ajira, michezo na teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maendeleo endelevu nchini, mwisho wa kunukuu.
Maadhimisho haya ya Fimbo Nyeupe yanaendelea pia kuikumbusha serikali na kuwakumbusha wadau mbalimbali wa maendeleo ili kuwajumuisha watu wasioona katika fursa mbalimbali zilizopo serikalini, lakini pia kwenye fursa ambazo wanazo wadau wa maendeleo, ili kuwawezesha na wao pia kushiriki na kutoa mchango wao katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii hapa nchini.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Manyara Lilian Bajune ameitaka jamii kutowaficha watoto wenye ulemavu.
Jamii imekuwa ikiwaficha watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo watoto hawa wanakosa afua stahiki za kuweza.